Usilete utani katika mapenzi. Mdada mmoja alitaka kujua kiasi gani anapendwa na mumewe. Hivyo akataka kujua mumewe atafanya nini endapo ataamua kuondoka na kumwacha. Mwanamke huyo akaamua kuandika barua inayosema, samahani mume wangu, nimeamua kuondoka na kwenda kuanza maisha mapya mbali na wewe. Barua hiyo akaiweka juu ya meza iliyokuwa chumbani. Baadaye jioni, muda wa mumewe kurudi, mwanamke huyo akajificha chini ya uvungu wa kitanda. Mume alipoingia chumbani akakuta ile barua juu ya meza, akaisoma kisha akaandika maneno fulani kwenye ile ile barua. Akapiga simu na akasikika akisema hivi, hello mpenzi, nina raha sana leo. Yule mwanamke nuksi ameondoka mwenyewe bila kumfukuza na kutuachia uwanja, jiandae na kuja. Muda huo huo mume akaondoka. Mwanamke alipokuwa uvunguni akawa analia na kutokwa na machozi, akaamua kutoka, lakini ana simanzi na ameloa mashavu kwa machozi. Akasogea pale ilipo barua na akataka kujua mumewe aliandika kitu gani kwenye ile barua. Akakuta maneno yanayosomeka hivi: nimekuona miguu yako uvunguni, tafadhali andaa chakula, nina njaa sana. Mumeo, ila nimetoka kidogo nafuata maziwa nilisahau kupitia. Nakupenda mke wangu. Hivi nani kampata mwenzake? Kama umeipenda please share na mwenzako video hii.